بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu mliohudhuria na wale ambao wananisikiliza wakiwa nje kwa kutumia kipaza sauti au wale ambao wanasikiza kupitia njia za mitandao, kwa maana mubashara au live. Jana tulianza muhadhara huu, muhadhara ambao unwani yake I'lamu an-Nubala bima fi manhaj Barahiyan wa atba'ihi min at-tanaqud wal bala, kuwafahamisha na kuwajuza wabora wenye akili, kuwafahamisha yale yaliyomo katika tanaqudhi na balaa katika manhaji ya Barahiani pamoja na wafuasi wake. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayofanya ni khalisan liwajhi. Allah atupe ikhlasi katika haya tunayofanya, lakini kadhalika tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yawe ni sababu ya kupata manfaa Uislamu, kupambanukiwa wale ambao bado mambo kwa wao yamekanganyika. Innal baqara tashabaha alayhim, na watu bado kama ng'ombe wamefanana. Wamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wafahamishe namna hiyo. Haya tumeyafanya baada ya kuona ukakasi na ususuavu wa bwana huyu Salim Barahiani pamoja na baadhi ya wafuasi wake toka mwaka 2007 au 2006 na 7 mpaka leo, bwana bado ameshupalia mambo ambayo kwa hakika sio haki, na anatengeneza hila mbalimbali na njia mbalimbali ambazo si za kisheria kwa ajili ya kunusuru batili anayoitetea, ikiwemo talbis, kuvalisha batili vazi la haki, kadhalika alkadhib, uongo unatumia sana, lakini kadhalika pia anatumia njia za kutafuta huruma kwa watu, kuichafua sura ya ahli sunna wal jamaa salafiyin kwa watu maawam, watu wasiofahamu, kupitia redio yake na kadha, akidhania ya kuwa anaweza kufanikiwa vita anavyopigana, batili anazozitetea anadhani atafanikiwa, lakini sidhani kama utafanikiwa, na kama utafanikiwa duniani ni ngumu sana kufanikiwa akhira. Katika mambo ambayo yamenisikitisha sana, akiulizwa Anaashiria ugomvi wake kama vile ni ugomvi binafsi na watu, na anawaambia watu kwamba huyu Kasim Mafuta huyu wakati anasoma alikuwa ana nia kabisa ya kuja kutafuta genge la watu, na usulubu aliotumia ni usulubu wa kubidiisha watu. Kwa maana wakati asoma Sheikh Qasim alikuwa na malengo ya kuja kutafuta genge. Kwa hiyo akaja na agenda ya kuwabidiisha, kuwatia katika bid'a watu wa sunna ambao ni wao. Akizungumza kwenye ile TV Ihsan na kadha, maawamu wanadhania hivyo, lakini ni uongo. Kila mtu ambaye ana akili anafahamu uongo wa wazi kabisa. Jambo la kuthibitisha uongo ni msafara watu waliosafiri kwenda Saudia zaidi ya watu 10, watu kwenda kuona je, haya ambayo Barahiani ako nayo baadhi yao ni sawa au si sawa. Baada ya kuashiriwa na hao waliokuja kutoka masomoni, ni kweli kwamba madai ya taasisi ya Barahiani pamoja na Barahiani na watu wake wanadai wao ni watu wa sunna na wanalingania sunna, na kuna baadhi ya bid'a wanazopinga, lakini kuna moja, mbili, tatu, haya hayako sawa, hii sio sunna, huu ni uhizbia. Mambo yakatajwa na yako wazi, hili na hili. Msafara ukafungwa kutoka hapa kwenda Mamlakatul Arabia Saudia, genge la zaidi ya watu 15 kwenda kuwauliza maulama. Kuna watu wakatoa gharama zao ili sisi tukinai kwamba kwa Barahiani hili na hili si sawa, au kwenye taasisi hii hili na hili si sawa, hem twendeni kwa maulama. Anataka leo anadanganya umma, kama vile watu walikuja na agenda, watu wakasafiri wakapita kwa alimu huyu, alimu huyu, alimu huyu, sauti zipo, maswali yanaulizwa huko. Watu Tanzania wana taasisi, kuna shekhe kadha, lakini kwenye taasisi hiyo kuna moja, mbili, tatu. Je, hii au mfumo huu na utaratibu huu au hili na hili, haya yanaendana na afikiana na manhaji ya ahli sunna? Wanaulizwa maulama, maulama wanajibu. Hivi kweli watu kama mtu alikuwa na agenda au watu walikuja na agenda tu ya kubidiisha watu na kwamba watu wana mambo binafsi. Anasema kwamba kuna muhadhara aliotoa Sheikh Qasim Mabara sita, akaulizwa mambo ya picha, na mimi nilikuwepo, akajibu kwamba haifai, msimamo ambao alitabani katika misimamo hii. Barahiani akaja akazungumza na akaeleza kwamba huyu bado mwanafunzi asoma, kwa hiyo kuna mambo yatamdhihirikia baadaye. Anasema pale ndio Qasim Mafuta alipata uchungu, akaufuga uchungu, yani anaona kama vile watu wafanya mambo kwa sababu ya chuki na uchungu, kwamba pale alidhalilishwa kuambua mwanafunzi. Sasa huu ni uongo na talbisi naendelea. Huyu mzee hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala katika haya, yani anaona kama vile ni mchezo. Tukaamua kwanza tutoe nasaha jana za kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujue kwamba unachokizungumza mtu utaulizwa yaumul qiyama, na kama unamzungumzia mtu jambo halipo, basi malipo yake utakwenda kuwekwa sehemu ambayo ule usaha na maji ya watu wanaoungua motoni pale unapotiririka ndio utawekwa wewe. Pia tukasoma hadithi, mtu ambaye atashupalia batili na kuitetea batili hali ya kuwa jua hii ni batili, basi mtu huyo atabakia katika chukizo la Allah mpaka atakapoondoka katika hiyo. Haya ni maneno ya Bwana Mtume, si jambo la kubeza na kuona na kuchukulia rahisi mtu akawa tu anashupalia jambo. Lakini kadhalika tukatoa nasaha jana kwamba sisi tunaorudiana kujibu mtu, huu ni mlango mzuri kabisa katika dini, ni mlango muhimu kabisa. Ar-raddu ala al-mukhalif ni mlango mzuri kabisa, ni katika baba al-amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, ni katika an-nasiha. Lakini lazima mambo haya tuyapeleke kwa dhawabiti shar'iyya, ikiwemo ikhlas, ikiwemo al-ahliya, kabla dhalika muwafaqatu sunna, al-ahliya katika kile unachokifanya, huo una uwezo wa kuyaleta mambo kwa dalili na misingi yake, uadilifu, insafu.
Haya tuliyatanguliza jana ili kuzinasihi nafsi zetu na kuwanasihi Waislamu kwa ujumla pamoja na Barahiani na wengineo, wajue kwamba hili si jambo dogo. Unamwakilisha Allah, unamwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yaum alqiyama mtu ataulizwa, asijisemee semee tu akashupalia na kebehi na kucheka kaona kama vile anawini. Jana ndugu zanguni, tulieleza tanakudhi ya Barahiani pamoja na wafuasi wake katika tuhuma anayoituhumu kwamba kuna salafia jadida. Tukaeleza madai yake kwamba salafia jadida ni kundi jipya limeanzishwa na mwanzilishi wake Sheikh Muhammad Aman al-Jami, baadaye bendera hiyo akaishika Sheikh Rabi'i hafidhahullah. Akaeleza maelezo, na hiyo salafia jadida ndiyo aljamia, ndiyo almadakhila, ndio anaitwa ghulatu at-tabdi'i wat-tajrih. Kama tulivyosoma kitabu chake, ameandika katika kitabu hichi ni upo salafia jadida. Lakini tukaona kwamba mbona katika yale anayozungumza kuna tanakudh kubwa sana. Yeye pamoja tukamchugusa tu kijana mmoja ambaye ni Muhammad Bachu, kwa sababu mwenyewe amejiita ni Barahiani mdogo. Barahiani mdogo yeye anasema. Tukaona pia tanakudhi zao. Bachu anasema hakuna, yani wanachuona kwa salafia jadida maana yake sio kikundi wala mtu fulani, ni manahij aljadida udkhilat fi manhaji salaf. Lakini tumeona Barahiani anasema hichi ni kikundi na kipo. Sasa tukauliza jana, Barahiani mkubwa na mdogo, nani mkweli? Lakini pia tukaona tanakudhi ni nyingi, lakini tukaona kwamba wanasema hii hizbu salaf na hii salafia jadida na hii aljamia na hii almadakhila na majina mengine, hayo yote ni musamma. Yani taaddudu alasma, hii musamma wake ni wahid, ni kikundi kimoja. Tena Barahiani alivyokuwa hodari, ukimsikiza katika sauti zake asema kama vile ahlu sunna wal jamaa, waitwa ahlu sunna wal jamaa, wanaitwa taifatul mansura, firqatul najia, na hawa hayo yote ni majina ya kundi moja. Lakini kundi hilo sasa kwa maelezo yao ni kundi limepinda, limeacha ufahamu wa salafu saleh. Haya yamesarih wazi. Kundi hilo lina athari mbaya, limefarikisha umma. Kundi hilo linabidiisha kuwatia watu katika bid'a bila dhawabit. Kundi hilo linafanya tafsiq. Bali ukimsikiliza huyu bwana katika wale ambao amewataja kwamba wamethibitisha uwepo wa kundi hili, amemtaja shekhe mmoja, japo yeye Barahiani hakumtaja jina lake, yani jina hakumtaja. Kuna wale waliowataja nane katika kitabu, lakini huyu bwana huyu yeye hakumtaja jina lake, lakini akamuonyesha kwamba huyu bwana ana maneno ameyasema ya kutahadharisha kundi hili katika Majmuu Rasail.
Watatu, huyu alikuwa mwanafunzi wa Sheikh Abdurrahman Saadi mwenye tafsiri ya tafsiri Saadi, mmoja katika wanafunzi, kwa sababu huyu na Sheikh Al-Uthaymeen yasemekana huyu alichukua elimu nyingi zaidi kutoka kwa Sheikh Abdurrahman Saadi, huyo ambaye ameandika tafsiri mashuhuri, tafsiri Saadi. Huyu ana kitabu ambacho amekiandika. Katika maneno aliyoandika hapa katika kitabu chake kinaitwa Majmuu Rasail wal Fatawi wal Maqalat.
Mimi Simjui huyu bwana wala hicho kitabu Majmuu Rasail wal Maqalat pia sikijui, lakini huyu bwana amesema kwamba ni wajibu kuyabainisha makundi mapotevu na manahiji fasidi zilizoingizwa katika manhaji salafi au zilizoingizwa katika Uislamu, na katika hayo akataja aljamia walilmania, aljamia walilmania, jamia na hiyo ilmania. Hayo yote yanaonyesha kwamba kundi hili ni kundi ambalo si kundi la sawa, yani ni kundi potevu, ni katika manahiji fasida. Tena huyo alomnukuu kiasi kwamba ameambatanisha kundi hili la aljamia pamoja na ilmania, kwamba yatakiwa yapigwe vita makundi haya. Sasa tukasema sisi jana, mbona Barahiani huyu huyu ana maneno ambayo anaonyesha kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuwa ni mtu wa sunna na misimamo mizuri, na bali anasema amekufa ni mtu wa sunna. Akasema jambo hili tu la kuwasema wale kina Safari al-Hawali na kina Salman al-Auda na wengineo, hili ndo lilimtia dosari, lakini amekufa ni mtu wa sunna. Hii ni tanakudhi ya ajabu sana. Yani kwenye maneno mtu mmoja amewajenga Waislamu kwamba salafia jadida kikundi cha kibidaa, sio masalafu wa kweli, ni watu wabaya, lakini mwanzilishi wake kafa mtu wa sunna. Sijui jana mlinielewa, sijui muelewa. Hii ni jambo la ajabu sana, tanakudhi ya ajabu sana kwa mtu ambaye makini, hata kama hakusoma hawezi kuja na tanakudhi, kujigonga huku kukubwa. Lakini kadhalika tukaona tanakudhi nyingine aliyokuwa nayo bwana Salim Barahiani pamoja na wafuasi wake. Hapa nimesahau nukta ya Muhammad Bachu. Kwa Muhammad Bachu nimwasikilizisha jana akisema kwamba Sheikh Kasimu, kwani waona mimi ninaona Sheikh Kasimu ana makosa gani katika manhaji? Akiashiria kwamba Sheikh Kasim hana makosa katika manhaji. Na anasema mimi namzingatia ni mtu wa sunna, ni salafi, na ndiye aliyebeba bendera au ndio nguzo iliyotegemewa katika dawa ya ahli sunna wal jamaa. Sauti yake ipo na ndefu kama tulivyowaambia, wala haijadukuliwa. Wala haijadukuliwa kwa sababu aliombwa idhini. Mtu ambaye alimrekodi alimtaka idhini kwamba bwana nakuuliza ya maswali lakini nakurekodi. Na hii ndio manhaji salaf. So yeye alipokuja akawapigia watu simu arekodi, haombi idhini, na ajigamba kwa mimi hawa na warekodi hawa.
Nikampigia masulu da'wa huyo ambaye ametoa amri mimi niambiwe nikasomeshe katika markazi zao. Huyo nikampigia simu. Nazo rekodi mimi mwaka 2018 situpi kabisa rekodi za majadida mimi. Situpi, na wenyewe wanajua. Wako makini wakizungumza na mimi. Wakija la kwanza wananiambia tumche Allah tusirekodiane. La kwanza wananiambia hivyo kwa sababu wanajua mimi sizitupi rekodi zao, kwa sababu wanabadilika. Wallahi nakwambia ni ukweli.
Sasa hiyo khiana, wewe unajisifia khiana msikitini kwa sababu hawa watu wakugeuka, hiyo sio hoja. Yaani hata kama mtu akugeuka ili umrekodi watakiwa utake idhini. Sasa yale mazungumzo sasa amerekodiwa, ndo kama nilivyowaambia, na alompigia simu kwamba anakurekodi, sawa, anakiri kwamba Sheikh Qasim ni salafi. Ma hadha tanaqud? Tumesema yeye ni katika watu waliosema kwamba huu salafia jadida ni uvundo na masalafia jadida mvimoro, maneno magumu magumu. Sasa vipi waliobeba bendera, vipi wale ambao wamelibeba kundi hili ambalo ni kundi munharifa, vipi watu hawa wawe ni watu wa sunna au masalafi? Hii ni tanakudhi na kuonyesha kwamba kwa kweli bwana ni watu waongo, hawana ukweli katika yale wanaoyasema. Jana nilizungumza mambo mengi, niliwasikilizisha vitu vingi, tusirudie sana, lakini jana tulifikia katika nukta ya kusema hawa wanawachuoni aliwatumia Salim Barahiani ambao amewataja katika hichi kitabu Ni upi usalafia jadida? Wanawachuoni hawa ndio ambao hawa wanawatumia baadhi yao, kwa sababu kuna wengine alowatumia wao wenyewe wana dosari, lakini wale wanawachuoni wakubwa kama al-Imam Ibn Baz, Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Muhsin Al-Abbad, hawa wanawachuoni wanne, al-Imam Al-Fawzani, wanawachuoni hawa takriban watano amewataja huyu. Japo kama nilivyowaambia hakuna hata mmoja alotamka neno la aljamia kama ipo, wala hakuna hata mmoja alotamka neno kwamba kuna salafia jadida, isipokuwa tu maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen kuhusiana na hizbu nini, hizbu salaf. Na jana alhamdulillah nikaanza kuyasoma maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen kwamba Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi amekanusha kumkanushia Sheikh Rabi'i kwamba bwana Sheikh Rabi'i hayupo, si katika ile hizbu salafi, kwamba yumo katika hizbu salafi. Yani Sheikh Al-Uthaymeen huyu huyu ndiye ambaye amesema kwamba kuna kikundi kinaitwa hizbu salafi kimezuka, na kwa madai ya hawa hizbu salafi ndio aljamia, au sio? Hizbu salafi ndio almadakhila, hizbu salafi ndio ghulatu aljarh wa tabdi'i. Na kiongozi mwanzilishi wa kundi hilo ni nani? Ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Kisha bendera ikashikwa na Sheikh Rabi'i. Sasa tukaona maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen pale aliposema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yassara li akhina الدكتور ربيع بن هادي المدخلي أن يزور هذه المنطقة حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية. Tumhimidi Allah kwa kuwawezeshia ndugu yetu Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kwa kuzuru sehemu yetu hii au eneo hili katika mji huu, ili wapate kujua wale ambao kuna baadhi ya mambo yanajificha kwao. Yani kimfano itokee maneno hapa markazi, kimfano hapa msimamizi wake ni Abu Ahmad, kwamba labda Abu Ahmad bwana na kadha, kuna mtu fulani amsema hamkubali, alafu siku yule mtu amwalika atoa muhadhara, nyie mtaonaje? Itakuwa sio kweli, yani mpaka mpa muhadhara bwana, sababu sisi hatuna mujamala kama mahizbu. Mahizbu waweza akagombana alafu tu asikie mtu kapewa hutuba ya Idi. Sasa tuko hivyo. Sasa likitokea sura kama hiyo, watu wale ambao kuna mambo yanajificha wanaenda itakuwa sio kweli. Ndio Sheikh anasema ili yapate kubainika au wapate kujua wale ambao kuna mambo yanajificha kwao, kwamba anna akhana wafaqana Allahu wa iyyahu ala janibi salafia, kwamba huyu Sheikh Rabi yuko upande wa salafia. Mwanaelewa wazee? Tariqi salaf, yani kuna nukta mbili, maana yake ni sharh, yani ile nukta mbili maana yake makusudio ni tariqi salafi. Walastu a'ni bisalafiyati annaha hizbun qa'imun yudaddu lighairihi. Muelewa Sheikh Al-Uthaymeen anasema wala sikusudii mimi kwamba eti hiyo salafia ndio kusudia mimi eti ni ile kile kikundi hizbun qa'imun, hicho kikundi ambacho hizbu nini, hizbu salaf. Sikusudii kwamba Sheikh Rabi yupo huko, sikusudii hivyo, lakini uridu bisalafia annaha ala tariqi salaf, na kusudia bisalafia kwamba huyo Sheikh Rabi annaha, kwamba hiyo salafia ala tariqi salaf fi manhajihi, kwamba yupo katika njia ya salafi katika manhaji yake, wala siyama fi tahqiqi at-tauhid wa munabadhati man yudaddu. Wa nahnu na'lam jami'a anna at-tauhid huwa aslu al-bi'thati allati ba'atha Allah biha rusulahu alayhim salatu wassalam. Mwisho akasema ziyaratu akhina الشيخ ربيع بن هادي إلى هذه المنطقة وبالأخص إلى بلدنا عنيزة لا شك أنه سيكون له أثر.
Na anasema hii ziara ya ndugu yetu Sheikh Rabi bil akhas katika mji wetu huu wa Unaiza, ziara hii itakuwa ina athari. Tumeelewana? Wayatabayanu likathiri minan nas, na itabainika kwa watu wengi, yani watu wengi watabaini ma kana khafiyan, yale ambayo yalikuwa yamejificha, biwasitati at-tahwili wat-tarwij wa itlaq al-inan wal-lisan, wama akthara alladhina yandamuna ala ma qalu fi ulama idha tabayyana lahum annahum ala as-sawab. Nasema hasa hasa yale ambayo yalijificha kwa watu kwa njia ya propaganda ambazo zilitumika na watu na watu kutamka tu ndimi zao bila ya kuwa na hakika ya mambo. Na akasema wama akthara alladhina yandamun, ni wengi au ni wangapi wale ambao kwa maana hii ni taajub, kwa maana ni wengi ya wale watu ambao wanajuta pale kwa yale walioyasema kwa wanawachuoni, idha tabayyana lahum, pale inapobainika kwa wao annahum ala sawab, kwamba wanawachuoni wapo katika sawab. Maneno haya tukasema ni maneno ya tosha kabisa kwa Barahiani, Muhammad Bachu na wengineo wanatumia ile maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen kuhusiana na Hizbu Salafi, na kwa madai yao Hizbu Salafi ndio Salafia Jadida na ndio Aljamia na ndio Almadakhila, na mwanzilishi wake Muhammad Aman Aljami rahimahullah, na Sheikh Rabi'i hafidhahullah ndio alishika bendera ya pili, kwa maana baada ya yule huyu ndo akashika zimamu, yani kama vile uongozi baada ya kufa yule amiru akawa amiri wa pili Sheikh Rabi'i. Sasa vipi Sheikh huyu Uthaymeen kama kusudio yake ilikuwa hizbu hiyo salafu ambayo viongozi wake ni hawa, alafu amvue Sheikh Rabi? Hapa tunahitaji majawabu. In kuntum rijalan, kama kweli nyinyi wanaume wa kisawasawa, hapa tunahitaji majawabu. Wa illa Sheikh Rabi yuko mbali na hizbu salafi, na kwa maana hiyo basi kwa kuwa hizbu salafi ni moja tu ya majina ya kitu kimoja, maana yuko mbali pia na hiyo aljamia, yuko mbali na salafia jadida, yuko mbali pia na nini, na hiyo almadakhila mnaosema, yuko mbali na hiyo kundi la ghulatu jarh wa madha wa tabdi'. Tupo pamoja? Sasa kwa mtu anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu mwenye yakini kwamba yuko siku atasimamishwa mbele ya Allah, ataulizwa hivi anaweza kuendelea na ususuavu? Akashika fatawa hiyo ya Sheikh Uthaymeen akaiangusha tu kwa watu fulani. Alikuwa Sheikh Uthaymeen hakuwasema watu hao, bali Sheikh Uthaymeen aja tena aeleza kwamba kwa ziara yetu hii kuna mambo yatabainika kwa watu ambao yalijificha, waliokuwa wakisema hivi na vile na tarwij. Hivi bado yabakia kweli? Hivi kuna mfuasi wa Barahiani katika wale ambao ni nubala mwenye akili watabakia na hii hizbu salafi na usalafia jadida? Haya, lakini tukasema pia tumeona maneno ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ambaye yeye kamtaja, yani anachukua maneno wanachuoni huku ukiyasoma walikuwa wanatoa nasaha yale yanayoendelea wakati ule wa vita ya Khaliji. Ni kweli vuguvugu ilikuwa kubwa, vuguvugu ilikuwa kubwa, na Sheikh Muhammad Aman al-Jami aliamua kupambana kisawasawa na vijana hao ambao wao walikuwa dhidi ya maulama wakubwa, na Sheikh Muqbil akasema mimi niko pamoja na maulama wa Saudia katika fatawa hii. Sio jambo la rahisi. Kwa hiyo wanawachuoni wakawa wanatoa nasaha, yeye kwa zile nasaha zile aziangusha kwamba hao ndio salafia jadida, ndio hizbu salafi, jambo ambalo hakuna. Sasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani naye ana maneno akisema, wa biikhtisari aqul inna hamila rayat الجرح والتعديل اليوم في العصر الحاضر وبحق هو أخونا الدكتور ربيع والذين يردون عليه. Kwa sababu haya ameyazungumza baada ya kuwa tayari ile fitna Ya Khaliji ile ishatokea, ndio mwaka 90 91 lile vuguvugu lishatokea. Ndio maana akasema walladhina yarudduna alayhi, na wale wanomraddi huyu Sheikh Rabii na yani kumsema vibaya, la yarudduna alayhi biilmin abada. Sasa au tuelete abada katika lugha ina maana gani? Maana kuna qatu, kuna abada, hapo pia tukae. Sasa mtu aliyokwenda Saudia akaenda wapi pia tumfundishe. Wal ilmu ma'ahu, na anasema Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, elimu iko pamoja nani? Na Sheikh Rabi, na waliobakia wote wanaomradi hawako na ilmu. Jahili tu basi, kama vile Barahiani na wafuasi. Sasa huyu Sheikh Muhammad Nasiruddin uliomtaja kwenye huu upi usalafia jadida ni yupi? Na huyu alosema haya ni yupi? Au wataka kusema kwamba Sheikh Al-Albani alikuwa hana wai kama wewe na Muhammad Bachu kwamba aweza kutanakabu kwenye mambo? Sheikh Al-Albani ni imamu bwana, ni mtu makini. Yale aliyozungumza nasaha alikuwa ni mahala pake anasihi, na Sheikh Rabi alikuwa na haki ya kunasihiwa, Sheikh Muhammad Aman Jami alikuwa na haki ya kunasihiwa. Wale ni maulama wakati huo, wale ni wakubwa zao, kama vile ambavyo sisi sasa kutokea vuguvugu mashehe wetu wakubwa akatunasihi, haina maana wametubidiisha au wametutia katika kundi jingine. Yaani unachukua tu maneno na kadha hivi unaangusha angusha ovyo ovyo tu. Nikasema leo naweza nikatumia nafasi kubwa kuyasoma maneno yanayochona, sababu haya yanaliwaza. Msikilizeni tena Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala asema, nahnu bila shakka nahmadullah, sisi bila shaka tumhimidi Allah azza wa jalla an sakhara li hadhihi ad-da'wati as-salihati al-qa'imati 'ala al-kitabi was-sunnati ala manhaji as-salaf as-salih du'atan. Sisi tumhimidi Allah an sakhara li hadhihi ad-da'wati as-salihati al-qa'imati 'ala al-kitabi was-sunnah ala manhaji as-salaf as-salih du'atan adidin fi mukhtalif al-bilad. Allah ameidhalilishia da'wa hii, kuifanyia taskhiri hii da'wa maduati wengi tena katika miji mbalimbali ya Kiislamu. Yaqumuna bil fardhi al-kifai, wanasimama na fardhi ya kifaya, fardhi ya kutoshelezana, alladhi fardhi ambayo qalla man yaqumu bihi, ni wachache walioisimamia hiyo fil alam alislami alyawma, katika ulimwengu wa Kiislamu hivi leo. فالحث على هذين الشيخين الشيخ ربيع والشيخ مقبل الداعيين إلى الكتاب والسنة وما كان عليه سلف الصالح ومحاربة الذين يخالفون هذا المنهج الصحيح، وكما لا يخفى على الجميع إنما يصدر من أحد رجلين. أنا سمع الحط نكule kukebehi, kusema vibaya, kuwatia taan mashehe hawa wawili, Sheikh Rabii na Sheikh Muqbil, madai ambao wanalingania ad-da'iyaini, wenye kulingania ila alkitabu wa sunna, wanalingania kwenye kitabu na sunna, wama kana alayhi salafu salih wa muharabati alladhina, na pia kuwapiga vita wale ambao yukhalifuna hadha almanhaj sahih, wapiga vita wale wanaokhalifu hii manhaji sahihi. Huwa kama la yakhfa ala aljamii, jambo hilo kama vile ambavyo halifichikani kwa watu wote kwamba Sheikh Rabii na Sheikh Muqbil ni watu walisimama kuitetea, kulingania watu katika kitabu na sunna na manhaji salaf, na kupambana na kuwapiga vita wale wanaokhalifu manhaji salaf. Anasema innama yasduru, sikilizeni, innama yasduru, kuwasema vibaya kina Sheikh Rabii na kina Sheikh Muqbil, ambao Barahiani hakuna asiyejua hawa hawakubakia, ama wasema vibaya sana, hasa mwaka 2006 2007, wengine hamkuwepo. Habari yake ilikuwa ni kubwa. Alijimwaga mwaga vibaya katika uwanja huu wa batili. Anasema innama yasturu. Sasa alhatu hiyo kebehi na kuwasema vibaya, jambo hili latoka min ahad rajulaini, kwa moja watu wawili. Sasa Barahiani yuko wapi? Nyinyi mtasikiza pamoja na Muhammad Bachu labda na wafuasi wao. Ha?
Imma jahil, imma jahilun au sahib hawa, imma mjinga au sahib hawa, au ni mtu tu wa matamanio. Umeelewana? Ni mtu tu wa matamanio. Sasa maneno kama haya, alafu shekhe huyu huyu eti amwandika huyu kwenye jitabu hili au kijitabu hichi, ni ishara hayuko katika haki, anawazuga Waislamu. Lakini jana nilianza pia kuyasoma maneno ya Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala, ambaye yeye pia huyu bwana amemtumia shekhe huyu kwenye hichi kitabu kuonyesha kwamba naye ni katika mashehe ambao wamezungumza juu ya uwepo wa hiyo salafia jadida. Tukayasoma maneno yake jana baadhi, lakini maneno ni mengi sana, na tukaona kwamba shekhe anasema, tutayanukuu tena leo. Wa amma al-laqabu alladhi, ama lile jina ambalo lumiza bihi al-Jami rahimahullah, wa huwa la dhanba lahu, ama jina hili la kwamba ambalo ametupiwa, sababu aliulizwa kuhusiana aljamia, mimi sehemu tuna tuwale jawabu, illa annahu yad'u ila salafiyati alhaq, katupiwa jina hili kwamba kuna huyu shekhe huyu kaleta kundi aitwa aljamia. Hakutupiwa jina hili wala kulembewa, isipokuwa kwa sababu alikuwa analingania katika salafia ya kweli. Wa hadha laqab. Ama pia wanasema kwamba kuna mtu ambaye anauliza au alotaja akasema, wa amma laqabu alladhi lamista bihi aljami, ama hilo jina ambalo wewe umemlembea Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, wa huwa la dhanba lahu illa annahu yad'u ila salafiyyati al-haqq, hana dhambi isipokuwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami amelingania katika salafia ya kweli. Wa hadha laqabun naqaltahu an ghayrika. Namsi Allama Fauzan anamwambia huyu mtu, hili laqabu hili wewe hili la aljamia umelinukuu kutoka kwa mwingine, yani sio wewe. Walam ta'rifu ma tahtahu. Wako wanaona hii radi hii pia ilikuwa yakusudiwa yule Sheikh Abdullah ibn Muhammad al-Mutlaq, sababu yeye alitolewa kabisa akiitaja al-Jamia, ambaye Barahiani pia akamtumia. Na ukenda katika mitandao watu wameleta maneno yake alafu maneno ya Sheikh Fauzan. Naam, anasema hili umenukuu kutoka mwingine, walam ta'rif ma tahtahu wa man alladhi ikhtara'ahu, lakini wewe hujui kitu gani kiko chini ya hili aljamia na ni nani kalizua hili neno aljamia. Sheikh anasema innal ladhina ikhtara'uhu, walolivumbua jina la aljamia. Sikizani vizuri nyie watu wenye akili ya nubala. Wale wengine wanaweza tu wakajitia hamnazo wakasema kwamba watu hapa tukana Barahiani, hapa anatukana Barahiani, hapa pana matusi hapa, au kusema ubaya wa mtu fulani kadha wa kadha ni matusi. Sasa Barahiani kawatukana watu wangapi? Barahiani kawatukana watu wangapi? Kawatukana maibadhi. Sikasema maibadhi kwa kawatukana maibadhi, kamsema Kishki kwa kamtukana Kishki, kawasema wangapi? Huko nyuma kawasema wangapi? Tena alikuwa na maneno magumu kimsikiza. Hiyo sauti yake ya mwaka 97 akizungumza bid'a, ana maneno magumu. Asa mijitu ya bweka kama mbwa, yani watu wa dhiki kama mbwa ya bweka, maneno magumu. Wakuta jitu limebeba nyororo, nyororo yani subha. Maneno magumu alitumia kuambia watu. Yeye naye alitukana watu, au wakati ule alikuwa itatia sumu. Mbona mnapima mambo kwa mizani mbili? Yani hapa tukana Barahiani,